Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amempongeza mkandarasi wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa uwajibikaji bora wa ujenzi wa skuli ya Monduli. Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la skuli hiyo na kusema ameridhika na hatua iliyofikiwa katika moja ya miradi ya maendeleo kwenye sekta ya elimu nchini. Aidha, ameahidi kuongeza ujenzi wa madarasa katika mikoa yote Zanzibar ili kuondoa changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani na vijana waweze kupata elimu bora na msingi mzuri wa kujiendeleza katika maisha yao.
Nimekuja kwa kazi mbili. Moja, tukiwa tunaadhimisha miaka 3 ya uongozi wa awamu ya 8, tunapita maeneo mbalimbali kuweka mawe ya msingi ya miradi inayoendelea kutekelezwa. Lakini la pili, nimekuja kuangalia hatua iliyofikiwa katika skuli hii, kwa sababu kama walivyosema walionitangulia hapa, tulipata tatizo na mkandarasi aliyepita. Kwa hivyo nilipofika wakati ule, yule bwana alikuwa anapiga maneno tu, kulikuwa hakuna kazi. Tukasema si hatutaki maneno, tunataka vitendo. Tukamsimamisha, tukamnyang'anya kazi, nikaelekeza kazi hiyo apewe vikosi vya ulinzi na usalama na wakapewa chuo cha mafunzo. Kwa hivyo leo nimekuja kuangalia wao wamefanya nini, lakini nilipofika nimeridhika na hatua iliyofikiwa. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Jengo sasa lina sura, na kama mlivyotuambia, maana mmenipa mpaka tarehe, mmeniambia tarehe 20 Disemba mtalikabidhi hili jengo kwa serikali ili watoto waanze kusoma. Sasa tarehe 20 Disemba haiko mbali. Leo tarehe ngapi? 23, 24. Tuna wiki moja tu iliyobaki ya mwezi Oktoba. Tuna mwezi mmoja wa Novemba. Tuna siku 20 za Disemba. Ukichanganya hiyo ni kama miezi miwili kasoro kidogo hivi. Kwa hivyo kamanda upo, kamishna, tarehe 20 Disemba mmesema wenyewe, sijasema mie. Tarehe 20 Disemba tuje hapa tupokee jengo, hatutaki tena maneno. Na ninakuaminini kwa sababu nyinyi ni watu wa kazi, kamilisheni hii kazi kwa wakati. Ndugu zangu, kama walivyosema wengine hapa, ni kwamba tumeazimia kuhakikisha tatizo la vijana kusoma wengi katika darasa moja tunaliondoa. Tumeazimia vile vile kuhakikisha kwamba hakuna shifti ya asubuhi na mchana, shifti iwe moja tu, watoto wote wasome asubuhi. Sasa katika skuli kama hizi ambazo skuli moja na watoto 11,000, maana yake bado tuna kazi ya kufanya. Majengo kama haya bado yanahitajika mengi. Ahadi yangu kwenu, hili linamalizika Disemba, lakini mapema baada ya kukamilika kwa hili tutaanza majengo mengine kama haya katika maeneo haya. Pamoja na kwamba tumekamilisha ahadi yetu katika ilani ya uchaguzi, tunataka tuipite ilani ile mara mbili. CCM wana kazi ya kwenda kutengeneza ilani nyingine kabla 2005. Tunataka kufanya kazi ya elimu kwa sababu natambua katika uhai wa binadamu hakuna jambo lilokuwa muhimu zaidi kama elimu. Ukimpa kijana wetu msingi mzuri wa elimu, maisha yake huko mbele yananyoka. Kwa hivyo tumeona tunazo changamoto nyingi za afya, za maji, za mambo mengine kadha wa kadha, lakini zaidi katika yote hayo muhimu tuweke kwenye elimu, na hilo tumekubaliana, tumeanza hivi tunavyozungumza, skuli chungu nzima zinajengwa kila pahali. Tutakamilisha, mtaona wakati wa sherehe za Mapinduzi tunaenda kufungua, sio kuweka mawe ya msingi, tunaenda kufungua skuli nyingi katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Nia ni kuboresha kiwango cha elimu ili vijana wetu waweze kuelimika vizuri, waweze kupata msingi mzuri katika maisha yao.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amempongeza Dr. Mwinyi kwa kutekeleza ahadi ya miundombinu kwa muda mfupi na kumwahidi wataendelea kumpa ushirikiano na kutekeleza mpango wa wizara, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kujengwa kwa skuli ya kisasa Mtopepo kwa lengo la kuondoa changamoto za kielimu nchini.
Hadhara hii Mheshimiwa Rais ni ya kwako.
Kwa sababu tupo wananchi, tupo wadau wa elimu. Mheshimiwa, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020, wakati unainadi ilani uliahidi ndani ya miaka 5 utajenga madarasa 1500 kwenye sekta ya elimu. Leo hii ni miaka 3 tumeshajenga madarasa 2273 ndani ya miaka 3. Dr. Mwinyi oye! Ndugu wananchi, Dr. Mwinyi ndani ya miaka 3 ameshatekeleza ahadi ya miundombinu kwa 151%. Miaka 3 oye! Nimshukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi, kasema 2025 rais ni Dr. Mwinyi tu, si 25 tu. Tutaangalia katiba kama itaruhusu, haiwezekani kwa neema hizi tuzipe muda mfupi kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake kwa kuifanya shughuli hii na kutuletea umma huu hapa. Wananchi wote wa wilaya hii wapo, naamini utapata fursa ya kusema yale ambayo umekusudia. Mheshimiwa Mwakilishi amesema shule hii ambayo tunajenga ni kwa ajili ya sekondari. Shule ambayo tuko nayo sasa Mtopepo, tunao wanafunzi 10,000 katika shule ile, 11,000 ambao wapo katika shule ile. Mpango wa wizara Mheshimiwa ni kushusha majengo yale makongwe kujenga ghorofa pale, lakini kuna na ghorofa mbili ambazo umeshatuagiza Mheshimiwa Rais tujenge katika jimbo hili, na hilo tunakuahidi tutalifanyia kazi.